Hello.
Niambie.
Habari Ridhiwani?
Salama kabisa, habari yako?
Nzuri, naitwa Catherine Kahabi wa Global TV.
Mm. Naam.
Ya, kuna habari ambayo tunaona ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kwanza comment yako ambayo ulicomment kwenye posti ambayo aliiposti Waziri wa Maliasili Dr.
Mm. Mm. Mm.
Kigwangalla
Ndio.
kwamba kuhusiana na kuhamasisha utalii na kwamba ukashauri kwamba angetumia wasanii basi kwa sababu wao wanakuwa na nguvu kubwa, wana wafuasi wengi sana, hivyo inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Na swala hili pia ulilibua katika uzinduzi wa Radio Matata, I mean Radio Hakuna Matata ambayo yes, ambayo imebase sasa ama itabase katika kutangaza utalii.
Mm. Hakuna matata. Mm. Mm.
Hii imekaaje?
Okay. Mimi nimesoma hiyo comment na actually mimi nilikuwa nimetoa fair comment katika maana kubwa, kwa sababu nilipokuwa nazungumzia jambo hilo, focus kubwa ilikuwa ni kwenye kupromote hasa utalii wa ndani, kwa sababu kuna mengi ambayo yanafanyika, lakini kwenye utalii wa ndani bado kuna shida kubwa. Kwa mfano, sisi leo hii tuna mbuga kama ya Saadani kwa mfano. Kuna mtu anaishi Chalinze, lakini je, unafanya nini ili kumfanya huyu mtu wa Chalinze aende mbuga ya Saadani? Au kuna watu wengine wanaishi Morogoro pale, lakini hata Mikumi hawajawahi kufika. Lakini kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa nadhani kwamba aidha kwa upande wa serikali au kwa upande wa jamii zetu bado havijafanyika vizuri, sababu mtu lazima apewe sababu ya kupenda kitu au ya kutaka kufanya jambo fulani. Kwa mfano leo hii tunaona watu wanaopenda muziki, wanaopenda nini. Nitoa mfano, kwa mfano muziki kama Alikiba. Watu ambao wana connection kubwa. Wana michezo kwa mfano kama Mbwana Samatta. Unaona, hawa wote ni sehemu ya baadhi ya watu ambao ninaamini kabisa kwamba tukiwatumia vizuri kwenye kutangaza utalii wetu, tukiwatumia vizuri kama katika promotion za utalii wetu, wana fan base kubwa, wana linki kubwa ya watu, sio tu katika maeneo wanaofanyia labda hizo niseme labda tasnia zao, lakini pia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pointi kubwa kwangu mimi ilikuwa ni kuamsha kwamba bado sijaona promotion nzuri ya utalii kwa ndani. Promotion kubwa ambayo mimi naiona inafanyika ni utalii kwa nje. Na hata jana nilieleza kwa mfano kwa nje mimi nakiri kabisa kwamba promotion kubwa imefanyika. Kwa sababu kuna wiki kama mbili tatu nilikwenda Zanzibar, pale airport nikakutana na mandege makubwa mawili.
Okay.
Kuna moja inaitwa Thomson ambaye nafahamu ni shirika ambalo lina coordinate mambo ya utalii na kwenda katika mazingira mazuri. Imeshusha watu zaidi ya 200 pale. Umeona? Alafu kuna shirika jingine kwa mfano ndege moja sikumbuki vizuri, lakini nafikiri kwa ndege ya China. Nayo imeshusha watu zaidi ya 200 wamekuja pale Zanzibar. Niliambia kwenye mkutano kwamba wao wanaweza kuwa wamekuja maybe labda kwenye shughuli zao, lakini naamini kwa wingi ule walioletwa, wakienda wakiona mji mkongwe Zanzibar, wakienda wakaona Forodhani, wakienda wakaenda kwa Kizimkazi, wakaona jinsi ambavyo watumwa walikuwa wanaletwa na kufikia, wakaenda kwa mfano katika maeneo ya Tumbatu, wakaona jinsi ambavyo utamaduni wa Kiafrika inaendelea kuhimizwa. Nina hakika kabisa kabisa kwamba watakuwa na story nzuri ya kwenda kuambia wakirudi nyumbani.
Na kuna swala hili la utalii wa baharini ambao tunaona unaingizia kipato taifa, lakini ni kama vile nao umesahaulika, yani hauna mvuto. Hii pia unazungumziaje? Kwa sababu tunaona mna base tu kwenye utalii wa mbuga za wanyama, lakini kuna vivutio vingi ambavyo viko tofauti navyo havipewi kipaumbele.
Mimi niseme tu katika hayo yote ambayo inaendelea kufanyika na yanayofanyika, kubwa zaidi ni kwamba tunatakiwa tuwe na package nzuri, kwa sababu kwa maana package inazungumzia tuwe na kitu ambacho kwamba leo hii kwa mfano tuna utalii wa miji mikongwe. Kwa mfano mji kama wa Kilwa, mji kama Bagamoyo, mji kama Mji Mkongwe, mji kama wa Tanga, mji kama wa Saadani. Hii ni miji ambayo ina history. Kwa hiyo unapotengeneza package yako ya utalii lazima uwe na kipengele hicho ambacho hicho kitakuwa inategemea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsafe.